Haimkuti mtu ambaye haipambani. Bahati inamkuta mtu ambaye yupo kwenye mapambano, yuko vitani na ana matumaini ya kushinda. Kwa hiyo so far pia kuwa na jitihada uwanjani. Sio kila mtu ana jitihada uwanjani, sio kila mtu anapambana. Kwa kupambana pia ni heshima kwa wapambanaji, kwa sababu wamefanikisha hili jambo na mengi hatua 16 bora. Yes, tunaenda kucheza na Morocco. Morocco ambao unaweza kusema ni taifa ambalo limetuacha kwa asilimia kubwa sana. Hata kama tutaenda kupoteza kwenye huo mchezo, hata kama tutaenda kushinda, lakini principle ni kwenda kupambana uwanjani. Yaani msingi mama wa mafanikio, cha kwanza ni jitihada. Hivyo vingine vinatokea tu kutokana na situation mbalimbali, kuzidiwa ubora, tunaweza tukapoteza mchezo au tu kuna vitu vinaweza vikatokea kwenye mchezo, lakini kupambana ni kitu ambacho kinaweza kutusaidia. Lakini pia kuwa smart. Wachezaji wetu wameonyesha kuwa smart sana kwenye haya mashindano. Smart nazungumzia kufanya majukumu ama kutekeleza majukumu kwa kutumia akili na maarifa ya hali ya juu. Ni kitu ambacho kimetusaidia kwenye haya mashindano. Inawezekana mechi ya Nigeria labda tungefungwa hata goli 3, tungefungwa hata goli 5, lakini tulifungwa magoli 2. Mechi ya Tunisia jana tumetoa sare ya 1-1. Uganda ni mechi ambayo nilikuwa naamini tunatakiwa kupoteza kabisa kwa kuzingatia performance, lakini tulienda kuchukua alama 1. Kwa sometimes uhitaji tu kuwa na work na hard workers peke yake. Kuna muda unatakiwa kuwa na smart workers. Unapokuwa na watu ambao wanafanya kazi kwa bidii, sometimes unahitaji wewe pia ni smart kwa sababu ya kutumia maarifa zaidi kuliko hisia. Mwisho wa siku imetusaidia na tumepiga hiyo hatua. Kwa taifa, kwa timu, hiyo ni hatua kwa sababu ni mara ya kwanza tunaenda hatua ya 16 bora. Kwa hiyo inawezekana kuelekea kwenye AFCON inayokuja 2027 tukaanza kufanya assessment, kwa sababu kwenye kila mchakato kuna assessment. Tukaangalia okay, kwenye graph yetu wapi tuliishia mara ya mwisho, hatua 16 bora. Kwa hiyo hatua 16 bora inaweza kukupush kuona kama okay, this time ni muda wa kuitafuta robo finali.
Kwako George Magunga, ni mchezaji yupi ambaye alikuwa kwako ni man of the match katika mashindano toka alivyoanza tulivyocheza dhidi ya Nigeria, dhidi ya Uganda, lakini tulipomalizia na Tunisia? Kwako ni mchezaji yupi bora sana umeona amefanya vizuri kwenye mashindano ya AFCON?
Ni wachezaji wengi wameperform, lakini kwa sababu ni mmoja nafikiri nimpe Zuberi Foba. Yeah, Zuberi unajua kwenye mechi dhidi ya Nigeria yeye ndo alipelekea ile mechi kuisha 2-1. Na ni first time anapata call up kwenye mashindano makubwa kama haya national team. Ameaminiwa na ameproduce performance ambazo ni it was untouchable kiukweli. Lakini mtu mwingine ni Bakari Nondo. Kwa sababu umesema ni mmoja, acha ni mreward Foba kwa kile ambacho amekifanya kwenye mashindano.
Tumzungumzie Bakari Nondo Mwamnyeto ambaye anazungumzwa kwa sasa na wachambuzi wengi sana kutokea hapa Tanzania.
Bakari, mimi huwaga situmii nguvu kubwa sana kuwazungumzia wachezaji wakubwa kipindi ambacho wanafanya vibaya. Kwa sababu wachezaji hao wakubwa wanaweza kukufunga mdomo kutokana na madaraja waliokuwa nayo. Anaweza kafanya vibaya kwenye mechi 2 3, lakini mchezaji ambaye anaweza kafanya vizuri kwenye mechi 100. Unanielewa? Wakati mwingine hawa wachezaji wanapitia vipindi vigumu kama ambavyo sisi tunapitia kwenye mazingira yetu ya kila siku katika utendaji kazi. Bakari ni top defender kwenye nchi yetu. Bakari ni aina mlinzi ambaye mimi sishangai hichi anachokifanya kwa sababu kuna kipindi alikuwa achezi, akipewa nafasi anatoa performance iliyokuwa bora zaidi. Bakari hapa katikati alicheza kwenye mechi za awali kama sikosei Young Africans ambapo anaelekea hatua ya makundi. Aliproduce performance ambayo ilikuwa ni wow performance. Lakini pia Bakari ni huyu huyu ambaye hapati nafasi ya kucheza lakini ana show positive attitude kwamba ni mtu ambaye ana mtazamo chanya, anaamini katika nafasi na muda kwamba mimi sichezi, kuna wengine wanacheza na wanafanya vizuri, inawezekana ni muda wao. Lakini kipindi ambacho mimi nilikuwa nacheza kuna watu pia walikuwa wachezi kwenye nafasi. Kwa hiyo football game of chances, ni game of opportunity. Unapopata fursa itumie na onyesha. Sasa hivi watu wengi wanazungumzia performance ya Bakari kuliko hata Bakari yeye angetumia muda kujielezea kwamba bwana mimi sichezi, kuna hiki na hiki, lakini mimi nipo hivi. Lakini sasa hii performance ndio inaongea, yeye hajielezi tena. Na ndio tabia ya wachezaji wakubwa, wana produce performance ambazo zinazungumza kwa niaba yao.
Tuzungumzie performance ya Ibrahim Bacca ambaye katika mchezo wa jana watu wengi wamemkashifu kwa kitendo ambacho amekifanya kusababisha hadi tumefungwa na Tunisia ambapo tungeweza kuondoka na bao moja na kupata alama tatu katika mashindano hayo.
Unajua Football ni game of opinion na kila mtu anakuwaga na mtazamo wake, lakini Bacca akasababisha mkwaju wa penalty ambao tuliruhusu goli moja, lakini watu waangalii Bacca alizuia magoli mangapi. Ndo tofauti ya watu ambao wanatofautiana kimawazo. Nafikiri Bacca ni another player ambaye alikuwa na top performance kwenye mashindano, na inawezekana haongelewi sana kwa sababu anachokifanya kimekuwa kama ni kawaida. So unajua ukiwa unafanya vitu na unaonekana unafanya vitu vya kawaida, watu wanazoea tu, wanaona kama "Ah, mbona ndo kawaida yake." Lakini akifanya mtu mwingine watu wanashangaa, huyu mchezaji amefanya kitu. Nafikiri mistakes, makosa ni sehemu ya maisha ya mchezaji. Unanielewa? Kwa sababu football ni game of mistake. Inategemea tu umeadhibiwa kiasi gani na hujaadhibiwa kiasi gani. Tumeadhibiwa kwa sababu kosa lilitokea, na wakati mwingine hakuna mchezaji anaenda uwanjani kwa expectations za kwamba leo naenda kufanya makosa. No, but hamna mchezaji, no, yani hamna mchezaji wa aina hiyo. Ila makosa sometimes hutokea kwa sababu ukicheza mpira kuna wakati unafanya kosa alafu baadaye unakuja kushtuka kama ah, it was a mistake na imegharimu timu. Unanielewa? Lakini hakuna mtu ambaye anafanya tu kwa kukusudia. Kwa hiyo tusiwe wepesi kulaumu, wakati mwingine tuwe wepesi kuwasupport hawa wachezaji. Tena katika kipindi ambacho wachezaji wanatuhitaji karibu zaidi ni kipindi ambacho wachezaji wanajikuta wamefanya makosa, makosa ambayo yametokea tu pasipo matarajio. Watu baada ya kuwabully wanatakiwa kuwasupport kwa sababu ni sehemu ya maisha ya football. Ni sawasawa na dadangu kwenye kazi yako. Kuna siku utafanya makosa, kuna siku interview utaipeleka kipande ambacho unataka upeleke hujakipeleka, ukapeleka kipande kingine. Au kuna content ulikuwa umeidhamiria hujaipata, upata content nyingine. Kwa wakati mwingine tuheshimu kile ambacho wachezaji wanakifanya. Washabiki wamekuwa ni wepesi sana kulaumu na wakati mwingine wanalaumu vitu ambavyo hata hutakiwi kulaumu, lakini mimi sishangai kwa sababu ndo maisha ambayo mashabiki wamekuwa wakiyaishi. Ila for me nafikiri Bacca, Jobu, Zimbwe, sijui Haji, Jobu, timu nzima kiujumla, nafikiri wana deserve credit kiukweli, wana deserve kabisa credit na tuheshimu, kwa sababu sio kila mtu anaweza akasurvive kwenye mashindano makubwa yenye pressure kama yale. AFCON ina pressure kubwa sana, unacheza kwenye uwanja neutral, support ni ndogo kwa maana ya washabiki. Unaweza kukuta washabiki hata wafiki 1,000 pale uwanjani, lakini unaweza kukuta timu pinzani na washabiki wengi sana. Mashindano yanachezeka Uarabuni. Tunisia inawezekana ilikuwa na washabiki wengi kuliko sisi, lakini bado wachezaji wameweza kuhimili pressure. Kitu kigumu kwa wachezaji ni kuishi kwenye pressure kubwa, lakini wachezaji wote wameonyesha ukomavu, na hii inachangiwa kutokana na wanacheza michezo hii kwenye ngazi za vilabu kwa asilimia kubwa sana kwenye Champions League. Kwa hiyo inawajengea confidence, kwa maana hali ya kujiamini, na inawajengea uzoefu na exposure. Unaona kama okay, it's fine, kitu cha kawaida, so tunaweza tukasurvive na maisha yakaendelea.
Sawa, tuzungumzie kuhusiana na kocha Miguel Gamondi ambaye watu walikuwa wakimwimba sana kuhusiana kwa nini anaingiza sana wachezaji wa klabu Young Africans, na hao ni mashabiki, kumbuka kwamba wanahoji kuhusiana na hicho ambacho anakifanya Gamondi, lakini tuzungumzie kiwango chake pia kocha huyu hapa ambaye mpaka amesababisha leo hii timu ya Taifa Stars inapongezwa sana kwa namna moja ama nyingine na inazungumzwa kwa kufanya vizuri kuingia katika hatua hiyo ya 16 bora.
Unajua ukocha ndo taaluma pekee ambayo watu wengi ama mashabiki wengi duniani wanaamini kila mtu tu, yani kila mtu anaweza akafanya kile ambacho makocha wanakifanya. Coaching sio maoni kutoka mdomoni. Coaching ni proven things. Yani kocha kile anachokifanya kwenye uwanja wa mazoezi kinakuja kujidhihirisha kwenye mechi za kimashindano. Unapokuwa kwenye training ground, makocha wanakuwa na vitu vingi ambavyo wanavifanya pale ambavyo mimi nikuchukue shabiki leo nailaumu nikakuweka pale na ukasema ah, hata mimi nikikaa pale naweza nikafanya hivi. Huwezi. Kocha sio tu kutoa hamasa. Kocha ni kuimprove team technical na tactical, kiufundi na kimbinu, timu iimarike ili ikupe matokeo. Leo hii ukihoji kwa nini wachezaji wa Simba wapate nafasi ni upuuzi, kwa sababu mwalimu yuko pale ndo ka decide kwamba hii ndo squad ambayo mimi naweza kanipa alama. Na wakati mwingine mwalimu hapangi wachezaji kwa sababu tu ya upendeleo peke yake. Anapanga squad kwa sababu ya kupata balance kwenye timu.
Watu wanasema kwamba kocha anapanga hivi kwa sababu Young Africans ashawahi
Ameifanya kazi. Of course sio dhambi, sio dhambi, kwa sababu wakati mwingine uhitaji kufanya majaribio sana. Nitakupa mfano.
Hispania ilichukua World Cup 2010. Asilimia kubwa ya wachezaji walitoka Barcelona. Xavi, Sergio Busquets, namzungumzia Iniesta.